Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Inland Online Television, na ukiendelea kutufuatilia basi kwa mara nyingine tena ni kushukuru kwa kuendelea kwa pamoja nasi kutazama kituo hiki cha matangazo kupitia YouTube channel ya Inland Online Television. Na kama ambavyo tumekuwa tukikufahamisha kwamba kwa sasa endelea kufuatilia channel hii na usiache pia kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, kadhalika na kushare na watu wengine, ili basi waendelee kupata vipindi mbalimbali kutoka hapa Inland Online Television. Na karibu sasa ni kukaribishe katika kipindi cha nyimbo zetu. Ni kipindi ambacho tuko napata fursa ya kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na uimbaji kutoka kwa walimu waandamizi katika masuala haya ya utunzi wa nyimbo, kadhalika katika upande wa muziki. Karibu sana, tuungane pamoja basi kwenye kipindi hiki cha nyimbo zetu. Mimi ni Samuel Chemu, nikusihi sana tuwe pamoja. Na kwa siku ya leo tutakwenda kuzungumza mambo mengi kweli kweli kuhusiana na mziki wa Injili, hususan katika kwaya zetu, wapi hasa ambapo namna ambavyo tunaangalia kule ambako tulikotoka na hivi sasa tunapoelekea. Je, nini hasa ambacho kinatakiwa kifanyike ili kuendelea kumtangaza Kristo, lakini pia kuendelea kubaki katika ile status ama naweza kusema kwenye legacy ambayo waimbaji wengi walikuwa nayo. Karibu sana basi, nikusihi tuungane pamoja kuanzia sasa mpaka tamati. Na kama ambavyo nimekufahamisha hapo awali kwamba kwa siku ya leo tutakuwa na mwalimu wa kwaya, lakini vile vile ni mtunzi wa ni fundi wa muziki kwa hapa nchini Tanzania. Tutakwenda kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na uimbaji wetu kwa hapa nchini Tanzania. Naam, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, asifiwe sana.
Amina, amina. Habari za utume?
Mungu mwema, tunaendelea.
Naam. Naam, karibu sana kwenye kipindi chetu cha nyimbo zetu kutoka Inland Online Television.
Asante, nifurahi kuja.
Naam, mtazamaji ambaye anatutazama kule, basi kwa ni vyema afahamu kwa majina.
Ninaitwa Ibrahim Mhumba, ni mwalimu wa kwaya muda mrefu, inatumika na kanisa la AIC Butimba. Kwaya kanisa lile inaitwa Nuru, mimi nafundisha hapa.
Naam. Kwanza nikupe hongera sana kwa kazi nzuri. Tumekuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wakifuatilia, ni mimi pia pamoja na watu wengine toka kipindi ambacho uko Nairobi ukaja nchini Tanzania kwa ajili ya shughuli hiyo. Hongera sana.
Asante.
Naam, Mwalimu Ibra, tunafahamu kwamba kwa sasa kanisa letu kwenye swala zima la uimbaji ni kwamba tumepiga hatua kubwa sana.
Amina, kweli.
Tumepiga hatua kubwa sana na ninyi waandamizi, walimu waandamizi, mna kila sababu za kupongezwa. Lakini tukiangalia katika swala zima la uimbaji kwa sasa hivi kwa kwaya zetu za AIC kwa hapa Tanzania, tumeona kuna mabadiliko makubwa sana. Kwanza tukianza na melody ambayo ipo, kitu gani hasa ambacho kinapelekea kwamba wanapoimba waimbaji kutoka sehemu husika wanajulikana kabisa kwamba hii ni kwaya, hawa ni wa AIC?
Asante kwa swali zuri. Unajua kila mtu ana sura yake.
Ndio.
Haijalishi nimevaa nguo nikabadilisha, lakini ikipigwa picha bado ni Ibrahim.
Ndio.
Na ikitokea nimehama nimekwenda kufundisha kwingine, tutasema kwamba mbona tunasikia vionjo kama Butimba kwaya, kama Ibrahim Mhumba.
Ndio.
Kwa sababu mimi ni mimi. Na
Sawa sawa. Lakini pia hapa tukizungumzia pia katika swala zima la uimbaji, kumekuwa pia kuna mfanano. Kuna mfanano ukisikiliza kwaya hii ni sawa na kwaya hii, kwaya hii ni sawa na kwaya hii. Na ukisikiza pia AIC Nuru Butimba kwaya mko tofauti kabisa. Hii inakujaje? Kwanza tukianza kwenye upande wa kwaya nyingi kufanana melody, inatokana na nini?
unajua ninapoamua kutunga wimbo, ninaamua kutunga wimbo unaokaa hivi.
Ndio.
Nianzie kodi zipi kwenda zipi. Sasa tunapungukiwa elimu kama watunzi kwamba yaani hujui unachofanya kwanza kinaitwaje, nyimbo yako ikoje. Na
Sawa sawa. Unadhani sasa ni kitu gani kifanyike ili sasa kwa walimu wa hawa ambao tuko nao ambao wamekuwa wakifundisha kwaya mbalimbali kuleta utofauti kidogo wa nyimbo kutokufanana, kitu gani kifanyike?
jambo gumu kwa sababu mimi nikianza kufundisha na mpaka leo mimi silipwi na kwaya. Lakini siku hizi music ya dini imekuwa kazi kama kazi nyingine.
Ndio.
Sasa hapo ni gumu, lakini najua ni tatizo na tutafanana sana kwa sababu walimu ni wachache, ni wale wale wanaozunguka, wanatoka hapa wanakwenda kwingine. Hatuna namna.
Ndio.
Yeah.
Okay. Na Tukiangalia pia kule tulipotoka na tunapoelekea, unahisi kwamba tunasogea ama ni bora tukarudi kule tulipokuwa mwanzo? Mfano tukiangalia pia kuna kwaya nyingi ambazo zilitamba sana hapa Mwanza na hata nje ya Mwanza, nadhani zinafahamika. Sasa kwa ile melody ambayo walikuwa nayo zamani ambayo iliwatambulisha, na kwa sasa hivi kadri miaka inavyozidi kwenda kuna mabadiliko mengi tunayaona. Unadhani ni bora kipi?
Kila zama na kitabu chake.
Ndio.
Dunia inabadilika. Mimi ni mzee tayari, lakini kuna vijana wanaotaka waimbe namna hii, namna hii. Huwezi kuzuia, ndivyo ilivyo. Yaani huwezi kupingana na majira, yani majira yameshakwenda, wazee nao wamekuwa wazee, vijana wanakuwa vijana, wanafanya vitu vyao. Mimi nawasupport kwamba wabadilike leo, kila siku wabadilike tu vijana. Elimu ya music tunapungukiwa. Ukisikiliza huyu kaimba hivi, unajiuliza kwani huu wimbo ka remix? Hapana, kumbe ni mpya kabisa karusha, lakini unafanana ule mwingine uliopita.
Ndio.
Tunapungukiwa support ya music, elimu ya music. Labda pengine kwa habari ya kanisani, kama tungepata support kuwe na hata na vyuo vya music, kanisa lisapoti vijana watolewe hapa wakafundishwe vyuoni music, wakirudi watakuwa chachu kwa wengine.
Sawa kabisa. Na hili swala hata mimi niliwahi kuliwaza pia, kwa sababu unaweza kukuta kwamba kuna vijana ambao wanafanya vizuri sana. Na hilo pia nadhani wazo hili pengine lishawahi kufika katika mamlaka husika, labda akaliona kwamba ni kweli tunaweza tukafanya hivyo, labda pengine kwa hata kuna chuo cha music vijana ambao wanachipukia, tafuta kwamba wale ambao waliopo kuna wakati wao pengine wakitoka labda mfano nje ya Tanzania itakuwaje? Hili likoje?
Niliwahi kuongea na baadhi ya viongozi wakubwa wa kanisa, lakini sasa haikuwa kiofisi. Tunazungumza tu kienyeji, mnaonaje ingekuwa hivi hivi hivi, kwa sababu sio rasmi. Na mshukuru Mungu sasa hivi ameanza kuona tayari kuna kijana wangu Masanja Fred, ni mwalimu wa kwaya Neema Gospel Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Amechaguliwa kuwa mkurugenzi wa bodi ya music katika kanisa.
Ndio.
Nadhani wameanza kuona, lakini wasiishie hapo. Mimi nadhani bado elimu inahitajika.
Okay.
Inahitajika elimu kwamba vijana pengine kama Masanja hivyo, kama ingewezekanaje leo, labda pengine kwa gharama si kutoka wapi sifahamu, akapelekwa hata kabrashua kwa miaka 3 nchi fulani, sio humu humu, nchi fulani, akaja na mtazamo tofauti, afu akafanyika chachu kwa wengine.
Itakuwa baraka sana. Safi sana. Na hilo pia umelizungumza kwa upande wa Masanja ambaye pia ni mwalimu wa Neema Gospel.
Naam.
Kwa vigezo ambavyo vimetumika kumtangaza kuwa mkurugenzi wa kitengo hicho cha music. Unalipokea hilo kwa asilimia ngapi? Ama kuna baadhi ya vitu ambavyo vingetakiwa viwepo pia?
Ninamuunga mkono bwana mdogo yule, anafanya vizuri, ameshikilia kundi kwa muda mrefu, limekaa katika ubora ule ule, na bado limekuwa balozi wa kanisa sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Yaani ile kwaya imeshavuka nje ya mipaka, haiko kwenye box tena, imetoka kwenye AIC, watu wanasema music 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 basi.
Sawa sawa.
Mimi nadhani wako sahihi.
Okay. Sawa, na kiwango ambacho kipo kwa sasa hivi kwa kwaya zetu, tumeona Neema Gospel kidogo wamekuja kitofauti. Chang'ombe vijana kwaya nao walikuwa na melodi yao. Tukijua kwa sasa watakuja na kitu gani. Tukija pia tukiangalia pia hata huku Mwanza, Sibuzuruga kwaya nao wanakuja. Sasa kwa hii melody ambayo ipo kwa sasa hivi kwa waimbaji ambao Neema Gospel tukiwazungumzia kwa kifupi namna ambavyo format walionayo na kwaya nyingine, unadhani hizi kwaya nyingine zinatakiwa kufuata mfumo upi hasa wa uimbaji?
Mimi natamani kuwe na ustadi. Siwezi kusema kwamba wafuate mfumo fulani, mimi nataka kutofautiana. Neema Gospel wameshajipambanua tayari, wameshachukua ile njia yao kwamba sisi tuko hivi.
Ndio.
Na ninasikia vibaya inapotokea juhudi ya wengine kutaka kupita mle mle, kufanana mle mle. Sasa hiyo ni tatizo. Mimi najua kabisa kwamba watunzi hatuwezi kufanana.
Okay.
Mimi natunga vyangu, natunga vya kwako.
Ndio.
Haiwezekani juhudi yangu inakuwa kutaka kufanana na wewe. Maana yake ni kubinafsisha kufikiria kwangu. Nahisi kwamba hii shati lako ni bora kuliko la kwangu, hili na mimi tafute hili hili. Hatuwezi kuvutia. Mungu aliumba dunia iko tofauti, wewe na unapenda vile. Alafu pia music kuwa moja na yenyewe ni sana kulisha watu chakula cha namna ile ile. Kama ni magospel anatupikia pilau la nguvu, lakini kuna wakati tunataka makande pia na yenyewe tule.
Ndio. Tuchanganye ladha kidogo.
Na
Sawa kabisa. Mtazamaji wa Inland Online TV, kipindi ni Nyimbo Zetu, ni kipindi ambacho kitakuwa kikiangazia masuala mbalimbali kuhusiana na uimbaji wa nyimbo za Injili, lakini vile vile kufanya mahojiano na waimbaji ambao wanafanya vizuri katika tasnia ya muziki hapa nchini Tanzania. Tunaenda break fupi, tukirejea hapa Tutakuwa na mengi zaidi ya kukufahamisha. Endelea kuwa na sisi. Mara baada ya mapumziko hayo, basi tumerejea tena na tuendelea na kipindi chetu cha nyimbo zetu kutoka hapa Inland Online Television. Lakini pia nikukumbushe tu kama bado ulikuwa huja subscribe, basi unaweza ukaenda kwenye ukurasa wa YouTube channel ukaandika Inland Media TZ. Maneno hayo unayounganisha Inland Media TZ, alafu una subscribe pale, una like pamoja na kushare, lakini pia na kucomment, uweze kufanya hivyo pia. Niko na mwalimu Ibrahim Ngumba. Huyu ni mwalimu naweza kusema mwandamizi wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mwalimu mzuri sana wa muziki kutoka hapa mkoani Mwanza, na amekuwa akifanya kazi mbalimbali pia. Tutakuja hapo pia kufahamu kazi ambazo amezifanya. Naam, mwalimu, kwa sasa tukiendelea sasa na mazungumzo yetu, tumeangalia sasa namna ambavyo melody zinatakiwa ziwe, na ukasema kwamba kila kwaya pengine iwe na tuni yake. Sasa labda kitu gani kifanyike sasa kwa hawa walimu wa nyimbo ili sasa kuwepo na utofauti huo, ili kutokana na ile kuigana igana sana, ama kila mwalimu atakiwa atoke na melodi yake, kipi kifanyike?
Mimi nadhani hakuna melodi mbaya, wajikubali.
Ndio.
Wajikubali. Kuna mtu wa music ya dunia aliitwa Bob Marley zamani, ashafariki, ashatangulia mbele za haki.
Ndio.
Yule alipata umaarufu baada ya kufa. Kuna wakati unaweza ukafanya kitu fulani, kumbe umefanya kitu kilicho mbele ya majira yaliyopo. Kwa hiyo watu wasilazimishe tu kwamba lazima ukubalike leo, unaweza usikubalike leo, lakini kuna miaka inakuja. Kwa mfano, nimefundisha kwa yangu muda mrefu toka mwaka 82. Tulivyoimba zamani, naona ndipo wanavyoimba Neema Gospel hivi leo.
Okay.
Japokuwa wameboresha, wamekuja na ala za kisasa zaidi. Kule tulikosemekana tumezubaazubaa ndiko waliko.
Sasa.
Naona sasa tujikubali, tuamini kwamba kila, yani vyovyote ulivyo uko sawa. Usitaki tu lazima ufanane na mtu mwingine. Tuko sawa yani.
Okay. Sawa kabisa. Na kuna walimu wengine ambao pia wanajitikia, wanatoka kwenye kwaya, unakuta pengine labda alikuwa ni fundi mitambo, amejifunza funza muziki naye ameanza kufahamu kuimba, kutunga nyimbo. Sasa unadhani kuna haja sasa ya kuwa na darasa labda pengine ili walimu wakapata msasa kidogo?
Ninatamani kanisa walione hilo. Tunafanya music kwa vipaji Mungu katuumba navyo, lakini nadhani tunahitaji kupata darasa pia. Darasa linakupa upevu kwamba kwa mfano unakuta mtu mmoja nyimbo zake mwenyewe zinafanana. Lakini kumbe kutofautisha ni maamuzi. Kama nilianzia 1 nikaenda 4 5, naweza kuanzia 5 nikaenda 4 1. Huo ni wimbo mwingine tayari.
Sawa sawa.
Na beat pia kwamba kama nilikuwa na reggae, sasa nimefanya zouk, lakini kwa chords tofauti. Sasa watu wanafanya hawajui wanachofanya. Yaani amefanya tu basi imetokea ndio alivyofanya.
Ndio. Sawa kabisa. Na kwa sasa hivi kwaya ambazo umefundisha ni kwaya ngapi? Maana umeanza muda mrefu sana.
Nimefundisha Nuru Butimba kwa muda wangu wote.
Ndio.
Kuna wakati nilifundisha Nyakato kwaya miaka ya 90, 91, lakini 2000 nilirudi Butimba. Mpaka leo ningalipo. Nimefundisha kwaya ya kanisa la TAG Kariakoo Zanzibar.
Okay.
Ya, nimefundisha kwaya mbili pale za kanisa lile. Nimefundisha pia kwaya za Kisabato kwa muda mrefu. Kuanzia miaka ya 90 mwishoni mwishoni nimeshughulika na kwaya za Kisabato.
Okay.
Tuseme huko naweza kusema kwamba huko nimejifunza vitu vingi zaidi Usabatoni.
Okay.
Hii sauti zinakaaje, zinakwendaje hapa nimejifunza Usabatoni.
Sawa, na ndio maana kuna kipindi pia hata tukizungumzia pia hata melody. Unadhani pia hii ya kujifunzia huko kwenye Usabato na kuja huko mchanganuo wa sauti uko vipi? Kwamba wenzetu, maana tunaona wakati mwingine na huwa wanaimba sana, sauti zinakuwa zimepangiliwa zikapangika vizuri. Unadhani huko pia na wenyewe kuna haja pia kwa tunajichanganya pia na sehemu nyingine?
Ninatamani music iwe huru sana. Tusiifungie kikanisa mno. Tukiona Wakatholiki wanafanya vizuri, tuwaulizeni mmefauluje hapo. Kwa mfano hatuna vyuo vya kanisa la AIC. Tukitaka kusomesha tusomeshe wapi? Si vyuo vya makanisa mengine. Kwa hiyo nadhani tusijifungie sana. Tukihisi kwamba Sabato wafanya vizuri, tuwaulize nyinyi mmewezaje kufikia hapo.
Mimi najua wanafanya vizuri, wanajua kupanga masauti yao, wanajua kutamka matamshi. Kama ni a, nasikia a sio e, a, a, e, i, o, u, zote zinaumbwa pale. Naweza kusema wanachonga midomo, hapana, ndio kuimba. Kuimba ni sana kuzungumza tu. Yeah. Hizi kusema hapana, sasa kama mdomo hapana. Kuna hapana. Yeah, mimi nadhani tuna haja hata ya kuchungulia wenzetu wanafanya vipi pale.
Hapana. Ya, umezungumza jambo jema sana hapo, nikawakumbuka Ambassadors of Christ hawa. Yaani kama ni neno linatamkwa lile lile.
Yeah. Alikuwa sio alikuwa.
Naam, tulikuwa tuna tamatisha sasa kipindi chetu. Nini hasa ambacho na ungetamani kifanyike kwa kanisa la AICT ili pengine kuendelea kuzalisha vijana ambao wanafanya music vizuri, kwa sababu sasa hivi tumeona kuna vijana ambao wanachipukia sana. Na sasa ili waendelee kupata elimu na wabaki pale pale na kuzalisha pia vijana wengine, kitu gani labda ungetamani kifanyike?
Ninatamani kanisa kwa ujumla wake wachukue hatua za makusudi, kwamba tumekusudia, yaani mkakati fulani kwamba baada ya miaka fulani tufikie levels hizi. Kwa mfano hapa tumepata mkurugenzi wa kitengo cha music kwa kanisa, hebu wasapotiwe.
Ndio.
Ninatamani tumchomoe hapa nchini tumpeleke nchi zingine kaa miaka 3 tu, akirudi atakuwa chachu nzuri
Okay. Kwa wengine.
kwa wengine, hata kama sio yeye. Kanisa lianze kuona kama tunavyofundisha, tuna wachungaji wa kwetu wenyewe, tunatengeneza wachungaji wa injilisti. Hata wanamuziki wasizaliwe tu wakatokea tokea tu, hapana. Itakuwa ni sawa na wale wanahubiri sokoni tu, Yona akasema vitu kama hivyo, ndio tunavyofanya hivyo.
Lakini kuja hawajapitia theolojia.
Lakini nadhani kwa usahihi zaidi tufanye vitu ambavyo hutachallenjiwa na watu wengine siku nyingine. Ukihojiwa una majibu na yenye logic. Nimesoma music hiki na kifahamu hivi 1 2 3. Ninatamani mkurugenzi wetu asapotiwe.
Okay.
Yeah, tumemwaisha ukurugenzi lakini nataka kidogo asapotiwe, tumpeleke chuoni kwanza. Yeah.
Kuna vitu havipate kidogo ambavyo pia vitazalisha wengine.
Arudi, sisi tulioko hapa tukose kauli ya kumhoji. Ana vitabu bwana. Yeah. Anaelewa anachofanya. Mimi ninampenda, ni kijana, ni msikivu. Ni msikivu. Nilifahamu miaka ya zamani kidogo sana sana sana. Kwa yao walikuwa nasafiri kwa treni kwenda Dar es Salaam, sisi kwa treni kwenda Dar es Salaam tukakutana Shinyanga. Lakini kazi yake nilikuwa nishasikia. Yule nimeweka mkono, kijana, safari yako ni ndefu, endelea, wewe utatembea zaidi. Leo ni shahidi, anaeleza bro, uliniwekea mafuta haya ya baraka wewe. Anasema hivyo. Sema ndio hivyo.
Kabisa kabisa.
Kijana mzuri, ni mfano, ni balozi yule.
Sawa kabisa. Kwa hiyo kumbe ukiwa na ujuzi ukapata na elimu, lazima mtu atafika mbali zaidi.
Elimu ndio ujuzi. Ukiwa na kipaji halafu kaongeza na elimu sasa.
Sawa. Huyo ambaye tulikuwa tukimzungumzia hapa ni Frederick Masanja. Huyu ni mwanamuziki lakini pia ni mwalimu kutoka kikundi cha Neema Gospel, Neema Gospel Choir, ambaye amechaguliwa na kanisa la AICT kuwa mkurugenzi wa kitengo cha muziki lakini pia na nyimbo. Na tuko tuendelea na kipindi chetu cha nyimbo zetu kutoka hapa Inland Online Television. Bado niko na mwalimu Ibrahim Humba, na kwa sasa tungetamani sana kufahamu chimbuko la yeye alikotoka huko mpaka hapa alipofikia. Amezalisha wanamuziki wengi lakini pia watunzi wengi wa nyimbo. Tunataka kufahamu pia yeye alitokea wapi, chimbuko lilikuwaje kwaje. Mwalimu, tutake kufahamu sasa nani hasa ambaye alikuwa chachu ya wewe kufikia hapa ulipo, na ilikuwa ni mwaka gani?
Miaka ya 70, 69 mpaka 70 na, no, 70 mpaka 73, baba akiwa anasoma chuo cha Biblia Katunguru, walikuwa wanafundisha music wakati ule.
Ndio.
Alikuwa mama mmoja, Mama Newton, alikuwa anafundisha music. Sasa miaka 3 aliyofundishwa pale baba alifaulu kusoma manoti, inaitwa tonic sofa, do re mi fa so, do re mi, do re mi fa sol la ti do, alifanya zile. Sasa yule alinifundisha mimi, lakini alinifundisha kwa sababu alifundishwa akaelewa. Sasa leo najua vyuo vyetu vya kanisa havina walimu wa music. Wachungaji wanatoka kule hawazijui nyimbo zao wenyewe za sifa. Wainjilisti wanatoka hawajui habari ya music. Mimi nadhani hapa kuna tatizo. Nadhani Askofu Magwesela ni msikivu na wasaidizi wake, Katibu Mtebe ni msikivu.
Ndio.
Hebu kama ananisikia, turudisheni vyuo vya music, kozi za music kwenye vyuo vyetu.
Sawa.
Lakini walimu tuwatoe wapi? Si ndio kina Masanja na vijana wengine wafundishwe music, warudi kwenye vyuo watuzalishie watoto wetu.
Okay.
Yaani kuna gap ya kizazi, generation gap mpaka sasa hivi. Kuna tuliofahamu fahamu kidogo na kina Masanja wana neema, wamekuja na vipaji vikubwa, lakini kuna watu hawafahamu kabisa habari ya music.
Ndio.
Wanafanya tu kwa kipaji alivyozaliwa. Ndio maana mpaka leo hana sura. Kesho atatunga wimbo na ufanana wa Masanja, siku nyingine wimbo unafanana na mtunzi mwingine. Hana sura ni kwa sababu hana background ya music. Hebu kanisa lichangamkie hiyo, lirudishe kozi za music kwenye vyuo vyetu, na ikiwezekana wakati mwingine hata kwa kitengo cha muziki kiondolewe kwenye vyuo vya theology, kiwe ni peke yake, mtu atoke kule anafahamu theology peke yake, pengine na elimu kama ni elimu ya sorry, mtu atoke kule anafahamu music peke yake, theology hapana. Theology iende kidogo, labda kwa mfano kufahamu historia ya Biblia kiuimbaji, misingi ya kuimba ni ipi.
Kuzifahamu zile nyimbo za kwenye vitabu vya sifa.
Ya, lakini msingi kabisa iwe ni music. Kule ni music. Najua tunapoteza vijana wengi sasa hivi.
Ndio.
Music makanisani ni kama inadidimia, kule kwa nje inapamba moto zaidi. Vijana wanataka music, kila mtu ameumbwa na music ndani yake. Hatuna namna. Wanatafuta kunako music, kama hatuifanyi sisi wenyewe wataenda.
Okay.
Ya.
Sawa, umezungumzia swala la hivi vyuo vya Biblia, vya theolojia kuwa na mafunzo ya music.
Na
Unadhani akisoma theolojia, akisoma na masuala ya music, itakuwa ni rahisi pia kwenda kukifanya kile kitu kwa vijana wengine, ama pia kuwe na darasa tu mbali na theolojia, kuwe na darasa jingine pia ambalo vijana watasoma?
mimi ninawaza kwamba theolojia ibaki kuwa theolojia na music kidogo, lakini kwenye music kuwe na music na theolojia kidogo.
Okay.
Yaani aliyekusudia kubobea katika music apunguziwe nini? Theology.
Okay.
Yeah.
Hiyo itakuwa imekaa poa.
Yeah.
Sawa kabisa. Na tukiwa tunamalizia malizia sasa, ule ujuzi ambao umeupata wewe, labda pengine unautumiaje sasa kuhakikisha kwamba labda mfano mimi Samueli ama kuna mtu mwingine pia pale ananufaika kupitia na kile ambacho wewe ulikipata miaka hiyo ya nyuma?
Music ina system tofauti kidogo. Kuna music sio sawa na randa uselemala kwamba lazima ukashike ufundishwe, bwana sugua namna hii. Kuna wakati music wewe unajifunza kupitia mimi pasipo kukutana na mimi.
Ndio.
Mimi nimejifunza kupitia wanamuziki wengine pasipo hata kuwafahamu. Nimesikia music, nikaenda kwenye kinanda ama gita nikajaribu. Nikaona inafanyika hivi, lakini kwa hiyo yule ni mwalimu wangu tayari. Kama ambavyo Masanja anadeclare mwenyewe kwamba amejifunza vitu vingi kupitia mimi, ananiheshimu. Yeah. Nimetengeneza wengi ninawajua na nisiowajua. Na
Sawa kabisa. Na mwisho kabisa, kwa tukizungumzia pia kuhusiana na swala la uimbaji kwenye makanisa yetu haya, miaka ya nyuma hakukuwepo na ule utaratibu wa kuwa zinaimbwa zile nyimbo za praise tofauti na kwenye zile nyimbo ambazo tunazifahamu, tumekuwa tunazijua. Sasa uwepo wa praise and worship katika makanisa yetu na sisi ambavyo tulikuwa tukifahamu miaka ya nyuma tulikuwa tukiimba nyimbo kupitia vitabu vya sifa. Unaonaje hii? Tunapiga hatua ama ni bora turudi tulikokuwa kuendelea kuna ile legacy yetu?
vyote ni vitu vizuri. Vijana ni wa kisasa. Baba, Mwana, Roho, yeye anaona kama sio nyimbo, lakini ni wimbo, naona nguvu zake. Wanadhani kwamba kumsifu Mungu lazima tupige biti fulani ndio kumsifu Mungu, ama kumwabudu Mungu lazima tupunguze tempo ya wimbo bila kuzingatia maneno anasemaje. Mimi nadhani vyote ni vitu vizuri. Tusiwe na gap kati ya generation.
Ndio.
Tuendelee na hizo za praise na worship, lakini kadhalika tuzingatie nyimbo zetu pia ni nzuri. Nilimsikia Bishop Magwesela, kauli mbiu yake kabisa anataka kutumika nyimbo za sifa.
Okay.
Ni nzuri na ni kweli ni nzuri, ana mtazamo mzuri, lakini sasa zinahitaji pa kuanzia. Je, wachungaji hawazijui nyimbo? Hapo nataka tuziimbe. Mchungaji mwenyewe haujui wimbo na ni mchungaji wa kanisa. Mwinjilisti haujui wimbo, na pengine labda hata askofu mwenyewe Magwesela haujui wimbo, lakini anataka tuimbe. Sasa mimi nadhani kuna pa kuanzia. Nilisema naye siku moja, nimemwomba dakika kadhaa 20 30 aniruhusu, nataka kuzungumza naye.
Ndio.
Najua na majukumu mengi ya kanisa, Na obvious, huwezi kwenda kwenda tu kwa sababu mnafahamiana, lazima kwenda utaratibu. Aliniambia kuna siku atapata nafasi ataniita tena soon. Ataniita mara moja tukazungumze. Najua hajui nataka kumweleza nini, lakini mimi nataka kumsihi watusomeshee watoto wetu music kwenye vile vyuo vya theology Katungulu, si Majahida na NASA Hekimkumaka.
Na Malinde pale.
Turudishe music. Walimu tuwatoe wapi? Hata kama sio leo, tuanze kuzalisha walimu wetu wenyewe.
Ndio.
Tuanze kusomesha watoto wetu badala ya pastor wetu kwenda kumpeleka Chemu hapa ukasome Biblia peke yake kule Katungulu. Lakini kumbe tumpeleke mtoto mwingine akasome music peke yake kwa ajili ya faida ya kanisa.
Okay.
Kama wanavyotumwa wachungaji, pia hata walimu wa music watumwe pastorate, local church kwa local church. Yeah.
Sawa kabisa. Sawa, mtazamaji wa Inland Online TV, kipindi ni Nyimbo Zetu, na nikusihi tu basi usiache kuwa unafuatilia channel hii kwa kupata vipindi bomba na makini kutoka hapa, na tumeanza sasa katika kukuletea vipindi mfululizo na vipindi vingine vingi hasa vitakujia. Na tukiwa basi tunaelekea ukingoni, nitoe neno la mwisho kutoka kwa Mwalimu Ibra. Labda neno lipi hasa ambalo ungetamani kuzungumza na watazamaji wanaotutazama?
Kwanza kabisa nafurahi kuwepo hapa leo. Ni wachache wanaopata fursa kama hizi. Nakushukuru mtangazaji Chemu, umenikumbuka kuniita hapa. Ninatoa tu mwaliko kwa uongozi mkubwa wa kanisa, wito yani, nanyenyekea sana kueleza jambo hili. Tusomesheni watoto wetu music. Music ni ajira. Music ni kama jambo lingine lolote, wala sio burudani. Na burudani inagharimiwa siku hizi. Tusomesheni watoto wetu music. Lakini tukizubaa watasoma kusikotakiwa kusoma. Wasome kwenye vyuo tunavyovifahamu wenyewe. Tukishapata wasomi kadhaa wataambukizana wenyewe kwa wenyewe. Siku ya mwisho tutakuwa na timu nzuri kabisa wanamuziki kama kanisani kwetu.
Mimi nikushukuru sana na nikutakie kila la heri.
Asante sana.
Sawa kabisa.
Asante sana.
Takie majukumu mema.
Asante.
Mtazamaji wa Inland Online Television, na nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi, na endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa, na kipindi ni Nyimbo Zetu, ndo kipindi ambacho ulikuwa ukikifuatilia. Na kufikia hapa basi niendelee kukushukuru sana. Kubwa zaidi usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili basi baraka hizi ambazo ama elimu ambayo wanaendelea kuipata wengine basi wakabarikiwe pia kutoka maeneo mbalimbali. Mimi ni Samuel Chem, nikushukuru sana kwa pamoja nami, basi nikutakie wakati mwema, tukutane tena katika vipindi mbalimbali kutokea hapa Inland Online Television.